Katika dunia hii. Leo ningependa uweze kuambatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujua kuwa ni kwa nini tunaomba kupitia watakatifu. Kwanza kabisa, kwa nini kuwaheshimu na kuomba watakatifu wote watuombee ikiwa Yesu alisema, mkiniomba chochote kwa jina langu nitawafanyieni? Kwanza kabisa tuweze kuwafahamu kuwa watakatifu ni kina nani. Watakatifu ni watu wanaofuata mapenzi ya Mungu kwa njia ya Kristo. Ukisoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 2. Pia tunaweza kujiuliza kuwa je, watakatifu wako wapi baada ya kifo duniani? Moja kwa moja tunaelewa kwamba watakatifu wako mbinguni, hivyo wanao nafasi kubwa ya kutuombea ili tuweze kushinda kama wao. Tukisoma katika Zaburi ya 16 mstari wa 10 tunaambiwa kuwa maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hamwachi mtakatifu wako aone aibu. Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mtu aliyemtumikia vyema kuzimu, bali atamchukua kwake kwa ushindi. Pia tunaweza kujiuliza, je, kuna watu wako mbinguni baada ya kifo? Katika Biblia haifichi suala hii na tuambie kuwa ndiyo, inaweka wazi. Tusome katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura 27 mstari wa 53. Inatueleza kuwa natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala, nao wakaisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengine. Hivyo si kwamba ni watu wote waliokufa wako kuzimu, ila walioshinda vyema neno la Mwenyezi Mungu aliwachukua kwake. Au si watu wote waliokufa wako kuzimu, kwa maana mtu akitenda mema anachukuliwa na Mwenyezi Mungu kwenda mbinguni. Ushahidi mwingine ni kutoka katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 17 mstari wa 2 hadi mstari wa 3 inasema, huko wakiwa wanamtazama, akageuka sura, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Musa na Eliya wakatokea wakawa wanazungumza naye. Musa na Eliya ni manabii wa zamani, lakini pale mlimani wanakuja wakiwa katika hali ya utukufu, nao wanazungumza na Yesu. Kisha katika mistari inayofuata Mungu anamtambulisha Yesu akisema ni mwanaye mpendwa. Hivyo kama kanisa tunaamini wako washindi walioko mbinguni, yaani watakatifu. Yesu anatukuzwa. Tendo la kuwaomba watakatifu watuombee sio kwamba tunamkataa Yesu, bali Yesu hutukuzwa kupitia wao. Ndiyo maana tunapojiona ni dhaifu, tunaweza kwenda hata kwa waamini wenzetu, mababu wa kiroho, ili watuombee. Naweza kusema watakatifu walioko mbinguni ni zaidi ya sala, kwani hawawezi kufanya dhambi kama mwanadamu wa kawaida. Wao ni washindi tayari. Yesu aliwaachia wafuasi wake mamlaka. Tukisoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa 12 unasema, kweli nawaambieni, anayeniamini atafanya mambo ninayofanya mimi, naam, atafanya makuu zaidi, kwani ninakwenda kwa Baba. Pia tukisoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 mstari wa 8 unatueleza kuwa kweli nawaambieni, chochote mtakachofunga duniani kimefungwa mbinguni, na chochote mtakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Zamani pia watu wengi hawakumfikia Mungu moja kwa moja, bali waliwafuata mitume na kuponywa au Kuwasaidia shida zao. Tukiendelea kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 15 hadi mstari wa 16 unasema, hata ikiwa katika njia kuu watawatoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija awaguse, hata kivuli chake kimwangukie mmoja wapo. Wakileta wagonjwa nao waliodhuriwa na mapepo wachafu, nao wote wakaponywa. Hivyo watakatifu kutokana na neema aliyojaliwa.